Ndani ya kipindi fulani timu za Simba pamoja na Yanga wamekuwa wakiitaka Mamelodi Sundowns kuja Tanzania kucheza na timu moja kati ya hizo, na kwa bahati nzuri au mbaya imeangukia Young Africans. Je, hii hapa kitu imekaje? Young walitala, yani walichokuwa nakiongea kilikuwa kinatoka mioyoni mwao au walikuwa wanaongea tu kwa malengo ya kuwafanya mashabiki wahisi kama Yanga tayari ni timu kubwa?
Ya walichokuwa wanakitaka Yanga nadhani ni kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu pia ukija kuangalia hata maisha ya kawaida unapokuwa unafanya kitu fulani, pia utatakiwa au utataka kufanya kitu ambacho ni bora zaidi. Utatakiwa kufanya kitu ambacho ni bora zaidi. Ndio unakuja unaangalia Dar es Salaam Young Africa hivi karibuni wamekuwa na msimu bora ambao walikuwa wakifanya toka msimu uliopita, wameweza kucheza kombe la shirikisho finali. Kwa hiyo unaona kabisa wamecheza na timu mbalimbali, lakini pia na wao wamejiona kwamba katika kujipima kwao wameona kwamba tunatakiwa tucheze na timu ambayo ni bora zaidi. Bora ni nani? Wameshacheza na Al Ahly, si ndio? Wameweza kujiona ubora wao na wameweza kujipima. Ukizungumzia Al Ahly unazungumzia timu ambayo ni bora na ina historia katika soka barani Afrika. Kwa hiyo wamekuja kuangalia tena pia wameona kwamba Mamelodi ndio timu ambayo ina ubora zaidi katika kipindi cha hivi karibuni, pia wamekuwa na top performance. Kwa hiyo na wenyewe wameweza kuona sasa, kwa sababu ya kiwango chetu tulichonacho hiki, tunatakiwa sasa tukacheze na Mamelodi na tunaweza kwenda kucheza nao. Ndio maana wanakuja, unaona walikuwa wakiimba sana kwamba tunamtaka Mamelodi, ni kwa sababu tu ni timu ambayo ina performance nzuri, na wao sasa wanataka kwenda kuonyesha performance yao ambao wako nayo. Je, wakicheza na Mamelodi itakuwa vipi? Ndio hapo unakuja unaona sasa wanatunishiana misuli, kwa sababu ni timu ambazo zimekuwa na performance nzuri katika kipindi cha hivi karibuni. So unaweza kusema kabisa mechi kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi ni mechi ambayo pia itakuwa ni top mechi ambayo watu pia wanaisubiria kwa hamu, mashabiki, wadau wa mpira, so Tanzania tu au Afrika, hata duniani kote michuano hii inafuatiliwa. Nadhani pia wanaangalia sasa, kwa sababu Mamelodi Sundowns tayari wana jina, wameshajiwekea jina. Ukija kuangalia michuano iliyoisha ambao wao ndio mabingwa, michuano ambayo ilifunguliwa na rais wa FIFA, nadhani pia ilikuwa ni expanded sana duniani kote, walifuatilia michuano hiyo na wanatambua kwamba bingwa alikuwa ni Mamelodi. Kwa hiyo unakuja unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ipo katika ubora mkubwa sana. So ya Dar es Salaam Young Africa ni kipimo sahihi kwao katika ubora wao ambao wameonyesha msimu uliopita na kuelekea mashindano haya, kwa sababu ni miaka takriban 29 Yanga hakuweza kushiriki hatua ya makundi ya michuano hii, lakini mwaka huu wameweza kufuzu hatua ya makundi, lakini pia wamepata nafasi ya kucheza robo finali. Wanaenda kuonyesha sasa ubora wao na wamejipanga vipi kuhakikisha wanafanya vizuri, ukiachilia mbali msimu uliopita ambao walicheza kombe la shirikisho finali, msimu huu wamekuja klabu bingwa, wanaenda kuangalia na kufocus ni nini wanaenda kufanya ama watambulia nini, ukizingatia kwamba malengo yao ama targeti zao walisema mwanzo ni kuingia hatua ya makundi, lakini kimepatikana extra kitu cha zaidi kwa wameweza kufuzu kuingia hatua ya robo finali. So nadhani ni mechi ambayo ni kubwa na watu wanaitegemea. Nadhani pia itakwenda kutoa tafsiri halisi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kipo na quality gani katika michuano hii. Ukiangalia kwenye ligi ya ndani, no doubt wako na performance ya juu, ni timu ambayo pia ina quality kubwa, lakini katika michuano hii hadi hapo walipofikia pia wameonyesha ubora wao, so wanaenda kucheza na timu ambayo ni bora zaidi kwa vyovyote, management, quality ya wachezaji na kila kitu. Lakini ukija kwenye football pia tunaangaliaga matendo ndani ya kiwanja ndo yanaamua matokeo ya
Katika dakika 90.
katika dakika 90 quality, lakini pia utakuja kuangalia matendo, nini unakitaka. Unaweza kuwa na quality ya wachezaji kadhaa, lakini anakupa nini ndani ya kiwanja ili kuweza kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Nadhani hicho ndo kitakachoenda kutoa matokeo ya jumla ndani ya dakika 90 katika mechi zote mbili, mkondo wa kwanza na mkondo wa pili ambao utachezwa kule South Africa.
Okay. Okay, sawa, tushikia hapo.
Na
Tukiangazia Mamelodi Sundowns kwa hivi karibuni imekuwa ni moja ya klabu yenye sifa na yenye kupendwa na mashabiki wengi barani Afrika. Licha ya kuwa kuna klabu kama Al Ahly ambayo ni klabu ambayo imefanya makubwa sana katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini haipewi kipaumbele au haipendwi na mashabiki wengi barani Afrika kama inavyopendwa Mamelodi Sundowns. Sijajua hii labda ni kutokana na asili ya bara la Afrika, watu Wengi ni wa Afrika na Mamelodi Sundowns ndio timu pekee ambayo ina asili hiyo inayofanya vizuri ukiachilia mbali timu kama zile zinazotoka katika ukanda wa Waarabu. Labda ni nini ambacho kinachagiza Mamelodi Sundowns kupendwa zaidi na mashabiki wengi barani Afrika, ilhali ukiangalia kuna timu kama Al Ahly inafanya vizuri sana barani Afrika kuizidi hata Mamelodi Sundowns. Ni nini hasa ambacho kinapelekea Mamelodi Sundowns kuwa maarufu na kupendwa na mashabiki wengi barani Afrika?
Okay, sawa. Kwanza kabisa ni uwekezaji ambao timu ya Mamelodi wameweka, uwekezaji mkubwa kabisa chini ya mtoto wake Patrice Motsepe. Kumbuka kuwa timu ile ipo chini ya Patrice Motsepe, mtoto wake ndiye anayemiliki sasa. Rais yule akafa,
Patrice Motsepe ambao ni rais wa CAF.
rais wa CAF sasa amempa mtoto wake timu kuiendesha.
Okay.
Kwa hiyo uwekezaji ambao wameweka Mamelodi kwa miaka hivi karibuni, lakini pia kuchukua potential player. Unajua wachezaji wengi wa Mamelodi wametokea Super Sports, wakina Mokoena wale na wengineo, unajua wamewatoa katika timu hiyo. Kwa hiyo naangalia kabisa, kwanza kutaka kucheza Mamelodi, kocha wao alishawahi kusema Roland kwamba kwanza lazima mchezaji uwe na uipende timu, si ndio? Lakini pia lazima uwe na nidhamu, wanapima nidhamu yako. Unaweza kuwa na kipaji bora, lakini nidhamu yako ikawa si nzuri. Kwa hiyo mchezaji akishakuwa na nidhamu kwanza, afu akishaipenda timu, hivi vingine vinafuata. Na ndio Mamelodi wanachokiangalia kwamba akitaka kukusajili wanaangalia nidhamu yako ipoje, lakini pia wanaangalia mapenzi yako wewe na timu yao. Ukishakuwa na mapenzi na timu, of course utaenda kufanya vizuri. Viongozi wanafanya kazi yao kuwalipa wachezaji kwa wakati, lakini pia kuweka miundombinu iliyokuwa bora. Ukizungumza Mamelodi ni moja kati ya timu ambazo na miundombinu bora kabisa. Ukiangalia hata kiwanja anachochezea kile Loftus, unaona kabisa ni kiwanja kizuri kwa wao, kinawasupport wachezaji kucheza. Mamelodi wamekuja kuwa utawala wa Al Ahly. Najua Mamelodi wamekuja kuibuka kwenye miaka 2000 na hapa. Ukiangalia
Ni miongoni mwa timu changa sana.
sio timu changa, imeanzishwa mwaka 1970.
Naweza nikasema kwa mara moja sawa, kwa hizi timu ambazo zinashiriki mara kwa mara katika kombe hili, Mamelodi Sundowns ni moja ya timu changa.
Sio timu changa. 1970 ni muda mrefu. Ni muda mrefu, lakini
Ukilinganisha labda na Yanga au na Al Ahly na Simba, utagundua hicho nachokiongelea mimi.
ukilinganisha Yanga na unajua timu zetu sisi kwa miaka ya nyuma, ukiondoa ile kipindi ambacho kombe kwa inaitwa labda kombe la washindi wa CAF, kwenye michuano ya kimataifa timu zilikuwa zinawekeza, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Umeona? Kwa hiyo wamekuja kuibuka kwenye miaka hivi karibuni, wamekuja kuingia mazima sasa, wamekuja kuwekeza kwa miguu yote miwili kwamba wanataka na wao kimataifa wajulikane. Ameanza Simba akafata Yanga kwenye kimataifa, naye wafanyaje wajulikane. Tofauti na miaka nyuma kidogo walifanya vizuri, kuna muda walifanya vizuri, wakaja wakapotea kabisa, wakaja wakaibuka kwenye miaka 2000 na ukizungumza na Mamelodi ndio vile vile timu ilianzishwa mwaka 1970, lakini kuja kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa wameanza 2000 na uwekezaji wao mzuri umewalipa 2016 ndio wamekuwa mabingwa, lakini pia wamekuwa wakisumbua sana vigogo kutoka Afrika. Ukizungumzia Al Ahly ameshakula tano pale South Africa kwa timu ya Mamelodi sio mara moja, amekula tano mara mbili.
Yes.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni timu ambayo kwanza ile nyumbani haina ugenini. Hata Al Ahly mwenyewe kupata matokeo akiwa katika dimba lake la nyumbani pale Misri dhidi ya Mamelodi, yaani imekuwa ikifikirisha kwa miaka hivi karibuni, na hamna utawala wa milele unajua katika soka. Hautaki ukiangalia pale katika bara la Ulaya sasa hivi Madrid anaingia mara na anatoka, timu zingine zinaingia. Manchester City anaanza kuchukua utawala, Liverpool waliingia kuna muda. Kwa hiyo Al Ahly leo miaka